Barabara. Asante sana. Na bishi ni sura moja tena maridadi zaidi. Basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, na ikiwa ni kabla ya ma introduction, tunakuja kuianza picha yetu stara kama hii.
Time. Wake up.
Tunakuja kupata hapa basi mama fulani na ambaye alikuwaga hapa basi bila shaka para ukipenda na rafikie.
What is this? These must...
Jina lake hapa basi bila shaka para ukipenda ni Juri.
Look, over there. Is that text on the wall?
Endapo walikuwa wamekuja hapa basi bila shaka pale ala zenye wizi kufanya utafiti mwanzo aminika hapa basi bila shaka pale hapa ndipo kuna ile podium of Emperor China. Podium of Emperor China hapa basi bila shaka pale ni kwa sehemu moja kule upande wa Lingtong China. Hapa ni sehemu moja kule upande wa Lingtong China, wanatafuta Podium of Emperor China. Yaminika ni pale ambapo utaweza kupata kitu cha dhamana sana ambacho kinaweza patia hapa basi bila shaka mtu yoyote kuwa mfalme ama kuwa president, kitu ambacho kinajulikana kama vile Heart of the Dragon hapa shasha. Na ili kuweza kupata Heart of the Dragon lazima uweze kupitia kwa the seven keys, ambapo zaaminika zenyewe ziko ara zenyewe hizi Podium of the Emperor Ching. Yaaminika ilikuwa hapa wakati wa zamani zaidi, na ni uswadi ambao ulikuwa umetolewa hapa basi madhabihu. Kumaanisha hapa basi ukiwa na ule uswadi wewe mwenyewe utaweza hapa basi bila shaka pale kufanya nini? Utaweza kuwa mfalme ama kuwa rais kwa urahisi zaidi. Walikuwa wamebeba hapa basi jamaa fulani kwa jina la Peter, mtu wa mikono. Lakini inasemekana hii basement ilikuwa imewekwa hapa basi bila shaka pale mabarbecue ama ukipenda hapa basi mabobi trap. Kwa hivyo unafaa kuwa mwangalifu sana, unafaa kuwa mwangalifu sana. Peter akasimama, kumbe alikanyanga red wire. Red wire ni zile bidhaa zinawekagwa, ukijaribu kuingia raizi zinakumaliza. Kwa hivyo Peter alikuja kuchomoa hapa basi bila shaka para ukipenda kitu inajulikana kama vile hapa basi bila yani alikuwa alianza kutoa bidhaa akadungwa na uswadi ukarudi. Amekanyanga red wire, iko na maana amekanyanga pasipo. Unaona, amekanyanga pasipo makusha. Mwanzo unasikia hapa basi kwa hii Podium of Emperor Ching, Podium of Emperor Ching ni pale ambapo kumewekwa hapa basi the Heart of the Dragon, na ukiwa na ile kitu inajulikana kama the Heart of the Dragon, unaweza kuwa mfalme wa nchi yoyote ukitaka, bora tu uko nayo. Ulolo yaye. Mwanzo ni kitu kimeweza kutoa madhabihu ya wanyama aina tofauti tofauti, na kwa hivyo huyo alidedi stara kama hiyo, wakati wao wanaenda kutafuta Heart of the Dragon. Wololo yaye wanatafuta Heart of the Dragon kulingana na zile vitabu ambazo wanasoma na uchunguzi ambao umefanywa sana, basi bila shaka pale na Juri yaminika iko ara zenyewe hizi. The Heart of the Dragon yaminika yenyewe iko ara zenyewe hizi. Peter ni karash, lakini binadamu ni wale wale walikuwaga pamoja na Peter. Wakati Peter alikufa, ikawa wao lazima waweze kuendelea na shughuli zao. Mwanzo hawawezi wakaacha hapa basi maisha yao ati kwa sababu Peter amekufa. Hapana, ilibidi basi waweze kuendelea. Huyu aliweza kushtuka, lakini Julia akamwambia Peter is dead, so what now? Kitu chenye tunatafuta ni kitu muhimu sana. Imagine mtazamaji, venye hapa basi sasa wanasiasa wanashinda wakifanya campaign, chagua mimi, sijui nini. Hauhitaji kufanya campaign, unahitaji kuwa na the Heart of the Dragon. Ukiambia watu nichagueni, watu wanakuchagua. Unahitaji tu the Heart of the Dragon. Na sasa the Heart of the Dragon yenyewe yaaminika iko ara zenyewe hizi. Na kulingana na kitabu kuna pahali unafaa kupata hapa basi bila shaka pale the seven keys. Seven keys ni kumaanisha ni funguo saba. Na ukipata funguo ambayo ndiyo hiyo, wewe utaweza kufunguliwa ara zenyewe hizi na utaweza kupata hapa basi the Heart of the Dragon. Na ukipata hapa basi the Heart of the Dragon, wewe utaweza kuwa na pesa mingi sana, ama unaweza ongoza nchi yoyote ile ukitaka. Na kwa hivyo alikuja akachukua lile jiwe. Lile jiwe ni kama hapa basi, lile jiwe ndilo hilo, it's the key. Hii ni key, ni funguo. Na kwa hivyo akafungua, cheki maneno, akafungua design kama hiyo na akawekelea. Kama amepata iliyo kama yenye alikuwa anataka ndio amepata, basi moja kwa moja hapa basi kutafunguka na atapata the Heart of the Dragon.
Oh my.
Na kukafunguka design kama hiyo. Sasa ni agoje kuona the Heart of the Dragon, aione yenyewe ndio hiyo, na kisha hatimaye aichukue aende akauzie mtu yoyote ambaye anataka kuwa rais ama anataka kuwa mfalme. Lakini ajabu ni kuwa kulikuwa hapa basi na seven keys. Kama amechukua the wrong key, Beshi itakuwa ni makosa. Ah, kumbe Juri alichukua the wrong key, alichukua the wrong key, na hiyo iko na maana. Ukaanza kuchomoa bidhaa kama hiyo, kwanza ikamdunga mwenzake stara kama hiyo, ikampatia sumu na kumwangamiza. Ni kumaanisha amechagua the wrong key. Huyu alikufa stara kama hiyo. Ododo yaye akaanza kutoa minyoo na mdomo. Mwanzo you got the wrong key, makosa hapa kwenye podium. Rrrr, tupa chini kitabu design kama hiyo, na kisha kama kuchomoka sasa mama kwa jina la Juri akaangusha mkufu wake design kama hiyo. Hapa kumedhoka. Rrrr, alifanya makosa kwenye podium of Emperor Cheng. Emperor Cheng ndiye alikuwa hapa basi anatumia uruswadi ili mwanzo alitawala hadi wakati aliweza kukufa, na ndio sababu basi aliishi kutawala. Mwanzo alikuwa na ile Heart of the Dragon, mama alikuwa anaitafuta mwanzo, Amerika inaweza saidia sana, lakini alikuwa ameweka mitego tofauti tofauti hapa basi, ukipenda ule Emperor Cheng, ili ile bidhaa isiwahi patikana na mtu yoyote. Mama kucheki ameanguza chain yake, makosa ololo yaye washalala, atafanya namna gani? Kuna boromoka, kuna pasuka, kuna haribika, akabomokewa design kama hiyo, kutambarizwa. The Aseram ama ukipenda Tomb Invader. The Asylum ama Tomb Invader ukipenda. Hapa basi title Rosema. Magina Victoria hapa basi ruhusa kuseka undercut za kuseka kwenye Horror Cinema na kwenye ruti za mwanzo mwanzo ukipenda basi Samantha Boring ako kwenye Horror Cinema na kwenye ruti za introduction Ivan Arbestena alikuandaria pia kwenye Horror Cinema Sean McConnell akakuandaria makubwa ukipenda hapa basi Nicola Morani alihusika pia kukuandaria kwenye Horror Cinema. Kairani wa Karado na Yana Veserova ni keti ya binadamu walihusika kukuandaa kwenye ruseme kama hapa basi Pedra de Vicha na Grena Campbell wakahusika kukuandaria kwenye sinema Christopher Reidenauer na Christopher Gallo, Nicola Yana wote wakahusika kukuandaria kwenye sinema ikiwemo Anna Forolita Barabara. Nick Zafarhana alihusika pia kukuandalia Paul wa Bea. Asante sana. Hali kadhalika David Alawanawi, David Michael Rata. Hawa wote ni binadamu wanaweza kuhusika ikiwemo hapa basi James H. Thomason. Hebu tupate sasa somewhere in Mid East 20 years later. Barabara. Baada ya miaka 20 Julie alikufa na akakufa. Lakini kumbe Julie alikuwa na mtoto. Mtoto wake ndiye huyu. 20 years later. Na venye unasikiaga like mother like daughter, chenye ambacho Julie alikuwa anafanya mtoto wake aliendelesha. Jina lake ni Profesa Jenny Alubama, ndiye huyo Profesa Jenny Arubama. Ako sehemu fulani hapa basi bila shaka paro upande wa Middle East, na ni pahali ambapo kuna bidhaa fulani inajulikana kama vile chess ama ukipenda chest. Alikuwa amekuja kutafuta chest ara zenyewe hizi na sasa unasikia yeye ni profesa. Kwa hivyo mbali na mamake ambaye alikuwa tu archaeologist, yeye ni profesa, na kwa hivyo yeye aliendelesha kazi zenye hapa basi bila shaka pale mamake alikuwa anafanya. Ndio huyo. Asante sana, alikuwa amekuja kutafuta ile chest na ameipata. Rrrr, chungana wewe. He, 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 he. Nyanya ya idhanwa, nyanya ya madhanwa ndio hiyo. Kwa hivyo hata hakiwezi kikaitwa idhanwa, kinaitwa nyidhanwa. Kidogo kuna boromoka, chunga hey, huku kumewekwa mabarbecue. Rrrr, kuchomoa ile chest abana chiza. Rrrr, chomoka mbio mbio manzo wetu mashalala. Rrrr, ruka Profesa Jenny Arubama. Lakini kufika ara zenye hizi, wale watu walikuwa wamemake deal na wao walimgeuka. Cheko maneno.
I told you this area was off.
Yeah, nilikuambia kuingia huko ndani ni hatari. Manza kadai, I got it. Sasa huyu soja aliamua kumgeuka na kumnyang'anya ile chest.
Chest and your life.
I don't think so.
Between the chest and your life, chagua kitu moja.
Long.
Yeye akamwambia hapa basi, wewe na wewe utajua haujui. Kukupatia hii chest nimehatarisha maisha yangu masaa mingi sana kura upande ndani, na wewe ulikuwa tu umeng'edhi hapa, na sasa unataka kuniambia nikupatie? Ai, gotta forget about it.
You stupid.
Akamwambia you will die.
Ukicheza nitakuua. Lakini alimwambia hapana. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kukupatia hii chess.
You don't want to
Pengine tuonane. Nyang'anywa bunduki. Kumbe sasa huyu manze na yeye ametrain karate kuna na judo. Na wale walikuwa gara zenye wanataka kumgeuka walikuwa wengi. Akavunja huyo mkono na hakumuua, alimvunja tu mkono ili aone kama ataweza kutulia. Wale wengine nao ndio poleni sana, endeni mchukue. Iko wapi chest? Wanataka ile chest. Wanataka ile chest. Tupatie chest ama tukupiga marasasi. Mnapiga mpiga mpiga na nani marasasi? Wa, huyu manzi amemeretare train. Abana cheza amemeretare train. Akamwambia wewe sasa, si tuonane kara mkono. Kumbe huyu naye ni mtu anajua taekwondo, akamwambia ni sawa. No hule ni mono tathuya. Haya oka. Tutikirumane. Kegi kigi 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 ni ukaje ta kegi. Eh? Ukaje ta kegi. Ai, katambe shasha. Mkono kwa mkono. Aya. Patwa moja na yeye. Ashalala. Kanatamba vibaya sana. Lakini ameshafahamisha huyu manzi ikifika ni upande wa mkono, yeye ni umeme. Ikifika ni upande wa mkono, huyu manzi ni umeme brother. Ashalala. Wewe nilikuacha kuwa uhai, nilidhani utashika adabu, kumbe upati adabu. Kisha manzi akachukua hapa basi ile chess na kisha akatamboroka barabara. She is physically fit and extremely dangerous. Jina Professor Jerry Arubama. Hebu tuingie Amazon University sasa. Nimekuambia huyu manzi ni profesa. Na sio profesa kama wale maprofesa tunasikiaga ati Profesa Saka Paradisancho ama Profesa Miti ni dawa. Hapana. Yeye ni profesa kiasi kwamba yeye sasa unaona mpaka anakuja kutoa zile lectures kufunza wanafunzi. Na haswa yeye anafunza mambo yaliyoweza kutendeka wakati wa zamani. Anachunguza mambo yaliyoweza kutendeka na anatafuta proof. For example, ikisemekana kulikuwa na Goliatho, hawa ndio watu unasikia walipata skali ya Goliatho. Wale watu ambao ni wasomi lazima mnajua kichwa ya Goliatho ilipatikana. Sasa hawa ndio wanafanya kazi kama hiyo, na ako na wasaidizi wake, ako na wasaidizi wake ambao wanafanya kazi na yeye. Unaona, hawa wote wawili anafanya kazi na wao.
With doctor.
Wakati huo huo
As colleagues and friends, I would love it more if we could table the...
kuli kuingilia journalist kwa jina la Isabella.
Yep, that's me.
Mind if I take a moment of your time?
Sure. Do you two mind if we take a moment?
Yamu, naonaje tuongee na huyu journalist? Huyu ni journalist, ni mwanahabari. Kamuuliza, wewe ni mwanahabari, kwani umetoka Gikuyu TV ama namna gani? Akamwambia hapana, I'm a journalist. Lakini kuna kitu ambacho nataka kujua. Mtu kama wewe ambaye ni profesa, unawezaje kuwa unaenda nchi zingine, unapora mali yao ya asili, unakuja kufunza nao watu wara zenyewe hizi? Kwa nini unafanya tabia kama hizo?
There are a few crucial distinctions that we need to make between theft and discovery in this.
Yeah, na hapo ndipo alimwambia nataka tuweze kuwa na tofauti hapa. Kuna kitu inaitwa discovery. Kutafuta kitu, unatafuta, unachunguza, unajua na unaendea pahali iliko. Na kuna kitu inaitwa kuiba. Kuiba ni ile unaenda unaiba kitu ya mtu. Kwa hivyo mimi nafanyaga discoveries, I don't steal.
Logical.
Na ndipo aliambiwa okay, kama ni wewe Profesa Jenny Arubana, basi nataka uangalie hiyo burungo nimekuachia hapo. Na nimeenda. Kuja unaniuliza maswali na wewe ni journalist alafu unaenda. Ha? Kama kufungua pole pole, unajua naenda kufungua, naweza enda kufungua pata ni dhegere. Ama ni jege mpige mishale. Alikuja kupata kitabu ambacho kilikuwa kinatumiwa na mamake 20 years ago. Kitabu ambacho kilikuwa kinatumiwa na mamake miaka 20 iliyoweza kupita. Hichi kitabu kilitumiwa na mamake 20 years ago. Na wakati mamake alikuwa anaendelea kutafuta hapa basi ile Heart of the Dragon, alikuwa anaona huenda maisha yake inaweza ingia hatarini. Kwa hivyo alikuwa ameandika kitabu na ambacho alikuwaga Anakielekeza kwa mtoto wake. Nataka mtazamaji ushike vizuri sana. Mamake Juri, ama Juri ambaye ni mamake Professor Jenny Arubama, aliwacha ameandika kitabu cha venye alikuwa anatafuta Heart of the Dragon. Kumbe kuna mtu alikipata na sasa akapatiana iletewe Professor Jenny Arubama. Na hapo ndipo Professor Jenny Arubama aliweza kupigwa simu
Hello?
Alabama Channing, I hope.
Who is it?
na jamaa fulani hapa basi ambaye ako pano Hong Kong, anajulikana kama vile Tim Parker. Tim Parker ndiye huyu.
You see, I know your mother's work quite well.
Akamwambia mimi najua stori zote kuhusu mama yako na nataka kukutumia private jet. Mimi ni mtu mmoja tajiri sana
I haven't answered.
na najua uko na maswali mingi sana unaweza taka kuniuliza kuhusu mamako. Nataka kuja upande wa Hong Kong. Chaguo ni lako. Ukitaka kujua stori zote kuhusu mamako, ukuje upande wa Hong Kong na nitakusaidia hapa basi na majibu yote yenye unataka kujibiwa. Najua tuna wakati wa kupoteza, ninatuma private jet ikuje kuchukue.
I've arranged for a private jet to get you there by morning.
Wow, you mean like now?
Yaani unataka tutoke saa hii? Akamwambia ndiyo, kwani tunatoka kesho tukifanya namna gani? Mimi ni tajiri. Matajiri washindagi wakiwekawekwa, matajiri tajiri akisema nataka kitu ni kuchukua saa hiyo hiyo. Wewe unataka kujua story kuhusu mamako na mimi niko na pesa na mimi ni tajiri sana.
Driver, go to the airport.
Dereva, twende kwa uwanja wa ndege. Ya kwanza, huyo mtu ni tajiri. Ya pili, anajua story kuhusu mamake. Wow! Kwa hivyo manze akupoteza wakati ila kuelekea moja kwa moja hadi kwa upande wa China. Angependa kujua mengi kuhusu mamake. Mwanzo mamake alikufa yeye akiwa msichana mdogo. Angependa kupata mtu ambaye hapa basi bila shaka para anaweza muelezea, anaweza muhadithia na anaweza mwambia story mingi kuhusu hapa basi bila shaka para nini? Kuhusu mamake. Akona wale mapartners wake wote wawili. Hawa hapa basi na ambao hapa basi bila shaka pale wanafanyaga mambo ya utafiti na wao. Unaona? Wanafanyaga mambo ya utafiti na wao ni mapartners wake.
Are you
Ala, sababu haswa ya kukubali kuingia hapa basi bila shaka pale upande wa China ni kwa sababu hapa basi alifahamishwa ataambiwa story kuhusu mamake. Hiyo ndio sababu kubwa yenye ilifanya akubali kuingia ara za Nyawizi. Mwanzo alifahamishwa ataambiwa story kuhusu mamake na angependa kujua nini kili happen kwa mamake, angependa kujua nini hapa basi kilifanya mamake, yani mamake alienda wapi na kadhalika. Na kwa hivyo akakubali kufika ara hizi. Ala, alifahamishwa akifika ara za Nyawizi atapatana na jamaa kwa jina la Nathan Carter. Na Nathan Carter atampeleka pahali ambapo sasa Tim Parker alipo.
Welcome to China.
You gotta be kidding me.
Nathan Carter.
Nathan Carter. Mwanza kamwambia ninakujua wewe ni nani. Kumbe Nathan Carter anakuwaga ni broker. Mnaweza fanya deal na yeye mzuri. Kukikuja mtu mwingine ampatie pesa mingi, Nathan Carter anakuruka. Ni broker. Na Manze anamjua. Na haitakuwa mara ya kwanza hapa basi bila shaka pale kupatana ama kufanya deal. Kwa hivyo Manze alimwambia never. Mimi siwezi nikafanya biashara na wewe.
Listen, Alabama.
Akamwambia sikiza Professor Jane Arubama. Maybe you want to know about your mother.
Adamant about speaking with you.
Yeah, well, he chose the wrong messenger.
Don't you want to know how we found your mother's journal?
Utaki kujua venye ambavyo hapa basi story mingi kuhusu mama yako? Sasa hiyo inamuweza. Hamuamini na hampendi hata kidogo Nathan Carter. Mwanzo ameshafanya deal na Nathan Carter, Nathan Carter akamruka. Mwanzo Nathan Carter goes for the highest bidder. Hiyo iko na maana Nathan Carter yeye anatafutaga yule mtu anatoa pesa mingi. Hajui mambo ya heshima, hajui mambo ya nini, yeye anajuaga tu pesa. Unaona? Kwa hivyo hapa basi mapartners wake wakamwambia tufanye hizi. Tukubali tu hii juu tunataka kujua story kuhusu mama yako. Alright. Nathan Carter awapeleke kwake Tim Parker. Huyu ni Nathan Carter. Wanataka kumuona Tim Parker ambaye amenikaa hapa basi bila shaka pale ni tajiri sana. Alright. Sawa sawa, wamebeba vitu za kuonekana wao hapa basi ni watu ambao ni wasomi na kadhalika. Walikuja wakapata Nathan Carter hapa basi ama wakapata yule Tim Parker mwenyewe ndio huyu. Kwani huyu tajiri anakaa kaka nyumba kaka namna gani? Sasa lazima auzie. Wow. Yaani umetajirika mpaka uonage umuhimu wa nyumba kubwa.
Geologist Benny Blum at your service, Mr. Parker.
Ya mimi ni mzuri sana.
Mzuri sana, mzuri sana. Karibu sana, karibu sana. Hey. Mbona unanisalimia hivyo? Hey, nigetha nani ona kana ngutonga. Kaa chini. Nani amekwambia mimi ni tajiri hivyo venye unafikiria? Eh? Nduki, ndiraigua ũkĩganwo, nasikia watu wakikusifu ati wewe ni tajiri sana. Sikio ati baka unaweza nunua mvua, wewe ni tajiri baka unaweza nunua mvua.
You mean fake?
Akapatiwa kale ka chain. Akamwambia kulingana na ujuzi na masomo ya niko nayo, hii chain ni fake. Kwa sababu ya kwanza, it is coated. Na vitu za zamani ilikuwa aidha ni dhahabu ama ni almasi. Kwa hivyo hapa basi hii ni fake. Manza akamwambia basi nataka kujua story kuhusu why we are here. Punde si punde Isabella.
To see you again, Professor.
Isabel, how nice of you to join us.
No, but really, why is she here?
All questions will be answered in due time.
Akamwambia usijali. Najua mko na njaa na matajiri atakaye kusubuliwa. Sasa huyu naye Jack akisikia tu ni tajiri anafurahia sana.
How to watch DJ Afro movies. First, go to Play Store and download DJ Afro app. Open it and pick movie that
Hatimaye wakachomoka upande wa nje. Nathan Carter nishakufahamisha yeye ni mtu wa biashara, ni broker. Manzo wote wamekuja ara za nyawaizi kwa sababu anataka kujua story kuhusu nini? Kuhusu mamake. Nathan Carter na yeye anataka aone pahali kutatokea kitu aweze kufanya biashara, aweze kuleta ubroker. Kina Jack na wao wamekuja kwa sababu wao ni mapartner wake. Huyu manzo wetu Jury, ama ukipenda Jenny Arubama. Mamake ndiye alikuwa anajulikana kama vile Jury. Alright.
Absolutely.
Na hapo ndipo waliweza kufahamishwa kuna chombo muhimu sana tena chenye dhamana. Wakati wa zamani, during the Jing Dynasty. During the Jing Dynasty, yani wakati wa zamani zamani historia ya China, kuna mfalme alikuwa anajulikana kama vile Emperor Cheng.
About
Alitawala tangu ya kuachiwa mamlaka na babake hadi wakati alikufa. Ingawaje alifanyia watu vibaya, lakini watu waliishi kumchagua na kumtumikia na kumwamini.
Order.
Baada ya kufanya uchunguzi, ikasemekana ni kwa sababu alikuwaga na chombo ambacho kinajulikana kama vile the Heart of the Dragon.
Sure.
Na hapo ndipo Professor Jenny Arubama akafahamishwa mamako alikufa akitafuta hiyo Heart of the Dragon. Kwa sababu kuwa na Heart of the Dragon, hata ufanyie watu namna gani watakuchagua tu. Kwa sababu Heart of the Dragon ilifanyiwa madhabahu za wanyama kama vile dragon, kama vile tiger na madhabahu za wanyama wengine, ambapo inakuwaga imebeba hapa basi maspirit zenye zinaogopewa na watu. Kidisa ni kwamba ukiwa na ile Heart of the Dragon, wewe huhitaji kufanya campaign. Ni una time mtu mwingine akifanya campaign, unaenda unasema baada ya kuchagua huyu nichagueni, watu wote wanaenda na kuchagua.
Virgin.
Ukisimama hata kama ni kwa mkutano ya mtu mwingine na unataka kuchaguliwa, utaenda tu useme watu nichagueni, usikie watu wamesema 5 tena, 10 tena, 20 tena.
All right.
Na kwa hivyo ile Heart of the Dragon ni muhimu sana, na haijalishi kwa mikononi mwa nani, hata kipia akiichukua akae nayo atachaguliwa. Inapatiaga mtu nguvu ya kuchaguliwa. Na kwa hivyo ni kitu ambayo inaweza nunuliwa pesa mingi sana na viongozi wanasiasa. Juu badala mtu afanya campaign, all you need is the heart of the dragon. Ukiambia watu, hey, mimi 10 tena, watu wanakuambia 20 hata ni kidogo. Juu uko na heart of the dragon. Sasa najua kama wewe ni mtazamaji ambaye ni mheshimiwa, sasa umeanza kumeza mate, hiyo heart of the dragon utaitoa wapi? Juu hakuna campaign. Ndio nasema watu, mimi ni mheshimiwa, nataka 5 ingine. Watu wanakuambia wewe kaa hapo 50, 5 ni kidogo. All you need is the heart of the dragon, ndugu brother, wapenzi wanasiasa. Na sasa hiyo heart of the dragon ndio imefanya Tim Parker Aweze kuita hapa basi manzi wetu Professor Jane Arubama, akuwa na kikosi cha wasaidia wake, na akamtafuta hapa basi Nathan Carter, na akaweza hapa basi bila shaka pale kuwaita wote ara zenye wizi ili waweze kumsaidia kutafuta ile Heart of the Dragon. Mwanzo ingekuwa ni rahisi kupata, angetafuta akiwa peke yake. But kwa sasa unaona hapa basi bila shaka pale haitafuti akiwa peke yake, ametafuta kikosi cha wasii ambao atakuja kumsaidia.
Why?
Lakini tabu ni kuwa kuna mtu kama vile Nathan, na Nathan Carter unasikia yeye ni broker.
Paying customer. Figure if I'm gonna put my life on the line, I might as well get paid for it.
Na alikuja kumfahamisha Jack akamwambia, sikiza, mimi siwezi nikakuja ara zenye wizi kwa sababu ya ubeshte, niko hapa kwa sababu kuna pesa ambazo zinatoka.
Yeah.
Mimi niko hapa kwa sababu ya chapa, na there is no way naweza nikakuja hapa ati kwa sababu ya sababu ingine. Niko hapa kwa sababu ya pesa, nothing else. Kusingelikuwa na chapa, hakuna kitu ingine ambacho hapa basi bila shaka pale mimi ingeweza kuwa imenileta rahisi. Lakini Jack alimwambia mbali na kuwa yeye ni rafiki yake Professor Jane Arubama,
Kind of thing that would give me a story to tell.
yeye anatakaga hapa basi kuwa kwa marisachi mingi ili akiandika vitabu na hata wakati anaendelea kusoma awe mambo mingi ameweza kupitia. Na kadai huwaga anamfuata na anamuiga Professor Jane Arubama. Mwanzo Professor Jane Arubama yeye mwenyewe huwaga anaenda kufanya utafiti yeye mwenyewe, anaenda anafanyaga kitu inajulikana kama vile groundwork. Sasa hiyo ndio huwaga inamfurahisha sana, hiyo ndio huwaga inambamba sana, na ndio sababu ya kwara zenye hizi. Lakini Carter kadai yako hapa kwa sababu ya pesa. Kusingelikuwa na chapa mingi ambazo ameidiwa hapa basi bila shaka pale na huyu Tim Parker, Nathan Carter hawezi kuwa rahisi. Ala, walizungumza zungumza, manake ilikuwa ni nyakati za jioni jioni, ili kisha waweze kujipanga wajue venye ambavyo wataanza safari na kadhalika. Maridadi. Na kisha basi bila kupoteza wakati, kila mtu akachukua position sana kama ni nyakati za jioni jioni, walitaka waamkie basi kuanza maoperation, walitaka waamkie kuanza maoperation. Ala, lakini nyakati za usiku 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 usiku, Professor Jane Arubama akiwa ameporia stara kama hii, mwanzo kumbuka waliweza kutawanyika.
It's gonna be difficult. Why?
Mwanzo kucheki utaona hapa basi wako kwa mahema, na ilibidi Isabella wakae pamoja hapa basi bila shaka pale na Tim Parker, mwanzo wanajuana.
There's something.
Hali kadhalika Bishi naye umeona Jack kwa kukuru upande mwingine hapa basi bila shaka pale wakiwa na Nathan Carter.
Mother and I sort of
Kumbe naye Professor Jane Arubama walikuja kubonga hapa basi na Catherine, akijaribu kumsikiza kwamba na kweti mbali na kuwa amekubali kwenye hii operation ni kwa sababu angependa kuaccomplish chenye mamake alishindwa kumalizia.
at you
Na juu hii operation ilianzwa na mamake, basi Professor Jane Arubama anadai angependa kuimalizia ili hata basi bila shaka pale spirit ya mamake kuwa pale ilipo iweze kufurahia.
she called me fortune.
Hiyo ni moja kati ya sababu zingine ambazo zinamfanya hapa basi aweze kuwa rahisi Professor Jane Arubama.
I think if we find it. I know that this is more than you signed up for. So, I understand.
Kwa hivyo alimwambia Catherine, najua huenda basi tutajipata kwa taabu. Mwanzo kupata hii bidhaa si mchezo, kama mamangu alishindwa kuipata. Kwa hivyo ukiona utashindwa unaweza chomoka. Punde si punde wakasikia kuna fujo kule upande wa nje. Ululu yaye. Ke nini? Kuja. Lakini Isabella anakataa, mimi sitaki. Anajaribu kumkatia Isabella lakini Isabella anakataa. Sasa anajitetea ati anasema serikali iraugire tuhande miti. Unasikia huyo mtu venye ako na ujinga. Anaambia Isabella ati serikali ilisema watu wapande miti. Sio watu wapandwe miti, hapana, miti ipandwe. Sasa nao watu, kumbuka watu wanakuwa na tabia mbaya. Serikali inasema pandeni miti na watu wengine wanasema ati watu wapandwe miti. Sasa lakini ni nini? Ni utafsiri yao. Serikali inasema watu wapande miti. Sasa naye Tim Parker anasema watu wapandwe miti. Ni bangi tu. Toge kiuga atia. Alright. Na nyakati ni za usiku usiku. Kidogo. Sasa walishindwa, kwani miti imeanza kupandwa vibaya namna gani? Sio miti. Kumbe kuna kwingine kikosi fulani hapa basi cha kimagaidi kikaanza kuwavamia.
Kati ni za usiku usiku, na hapa kumekuingilia kikosi kidedri sana hapa basi bila shaka para cha kimagaidi na kikaanza kuwavamia. Wanataka nini? Na nyakati ni za usiku usiku, majangili wameshakuingilia, hakuna mtu anajua ni nini ambacho wanataka wara zenye wizi, lakini wanawavamia vibaya sana. Magaidi sasa wanaovamia vibaya sana na hawajui ni nini wanataka, hawajui hawa magaidi wanataka nini. Wao hawana habari ni nini haswa ambacho hawa magaidi wanataka, lakini ukweli ni kwamba na kuitia hapa basi magaidi wanawavamia vibaya, majangili wanawavamia vibaya tena unyama. Ololo yaye, magaidi wanawavamia vibaya sana tena unyama. Lakini manzi wetu hapa basi Profesa Jane Arubama ako area, Profesa Jane Arubama yako area, na kwa hivyo anakabidhiana na wao proper inda, weka huyo kando, ashalala. Kumbe katika harakati hapa basi bila shaka pale Nathan Carter aliweza kutekwa nyara. Walibeba Nathan Carter na wakamudunga Isabella kumumaliza.
Stay with us.
Makosa katika ile harakati ya mavamizi na mashambulizi na kadhalika.
Jen?
Mamaskini mwanzo wetu hapa basi bila shaka paro ukipenda huyo mwanzo wetu Isabella aliweza kudungwa disini kama hiyo na kutambarizwa. Hali kadhalika naye Nathan sasa bila shaka pale amebebwa na kile kikosi cha kimagaidi. Sasa Nathan amebebwa na kile kikosi cha magaidi. Isabella amedungwa na hawajui ni Isabella ameulizwa nini. Hawana habari wala hawajui ni kwa nini huyu manze kwa jina la Isabella akadungwa kuuawa. Vile vile hawajui ni kwa nini hapa basi hawa magaidi wakaweza kumteka nyara huyu kijana wetu Nathan Carter. Watafanya nini wala watatenda nini? Tukikuona ni kweli Isabella amekufa na huenda hawa watu wataenda kumuua Nathan. Tutafanya nini sasa? Hapo ndipo manzi wetu Profesa Jane Arubama aliwaambia fanyeni hivi, mimi nitaenda kumchukua huyu Nathan. Venye wameua Isabella, huenda basi wakakuja kuua kila mtu, na kwa hivyo kabla hawajamuua huyu Nathan Carter, mimi nitamwendea Nathan Carter. Wengine walianza kuogopa, ai, kama wanatukuta wanatuua sisi, na sisi tukienda ati kutafuta mmoja wetu tukuragwo atia? Na mchunge, kuna barbecue. Mchunge sana tena zaidi mwanzo hapa kuna barbecue. Barbecue mtazamaji, na kusomeshaga na kufahamisha ni mitego. Cheki kwanza, we the madoadoa moraro hatari sana. Barbecue mtazamaji ni mitego zenye zinategagwa kule kwa msitu za kujitengenezea. Barbecue ni mitego za kujitengenezea, kwa hivyo itabidi mchunge sana tena zaidi. Rrrr, chukua maposition. Ashalala. Na hapa inaonekana ni kweli kuna hatari, hawajui ni kikosi cha magaidi wa aina gani, hawajui wale magaidi wanataka nini, lakini ile kitu iko, wanajua vizuri sana hawa magaidi waliweza kumchukua Nathan Carter. Ala, Aish. Jack anasema waachane na Nathan Carter, lakini Profesa Jenny Arubama anadai never. Aha, mdogo mdogo, cheko maneno. Akaona walipita hapa na kwa hivyo hawayuko mbali. Lazima Nathan Carter ameng'ang'ana kukata kisehemu cha nguo chake kuiwacha hapa ili ni kesi watamfuata wajue pahali ambapo alipo. Ni hadi rauma. Twendeni. Oh. Hey, itoga cithiaga ũguo.
They're also...
Mwanza kawambia twendeni, lakini wanakataa.
And you're sure that these are the same men who attacked us at the campground?
I'm pretty sure.
And what implies this certainty?
I didn't think people still spoke like that.
Mpaka nauliza unafikiria itakuwa namna gani ati sasa sisi tutoke hapa tumfuate na tusaidia na nini? Nyinyi hata mmjui ni mtu wangu. Lakini Mwanza akadai tunahitaji kujua hawa watu ni nini wanataka. Na tutajua tu iwapo tutaweza kumuokoa Nathan Carter. Na kama nyinyi mnaogopa, ni hakwa nĩ ndĩretigira tutige gũtinda tukiarĩrĩria mimi hesabu mimi out.
Campground.
Okay. Kama huwezi enda, timpaka hawezi enda, basi ni kuoneshana hata kadha. Niĩ nendagire. Ni kuoneshana hata Catherine naweza kaenda. Mimi yangu nilikataa. Hiyo sitaki ati hapo sio tafadhali. Mimi pagu nilikataa. Tuendelee na mishoni yetu ya kutafuta the Heart of the Dragon, tuache kushinda tukifuata huyu Nathan Carter.
Completely irrelevant to our plan of action.
Yes, it is completely irrelevant. Hakuna haja kushinda tukitafuta huyu mtu, hana umuhimu sana kwetu, hana umuhimu. Hana umuhimu yoyote huyu mtu. Tunaweza tukawachana na yeye, iko nini?
Hata Profesa Jane Arubama si ati ni venye ati ako na morali ya kwenda kuwa peke yake, lakini hawa walilenga zaidi wakiongozwa hapa basi na Tim Parker.
Trying.
Na unaona Tim Parker ndio walikuwa pamoja na Nathan Carter, lakini Tim Parker anadai yeye hawezi hata akataka kuota akienda. Wow. Kwa hivyo ati kama Manzi ataenda, aende akiwa peke yake. Nathan Carter na yeye ndio huyu aliletwa kwa mudhee kwa jina la Shifu.
I see you've been successful.
Yes, Sifu.
Yes, Shifu. Mbona mumeua Manzi?
Sifu.
It was an accident, Shifu.
Mr. Carter.
Mr. Carter.
Under different circumstances, this meeting may have been more.
Ingekuwa ni furaha yetu kuwakamata mkiwa hamuna mtu wenyu ambaye ameuawa.
Various treasure.
Najua kuna treasure mingi sana, yani mazawadi mingi sana ambazo ziko ara zenye wizi na watu wanakujaga kutafuta. Kitu tu nataka kujua ni kama mko pamoja na yule manzi anaitwa Professor Jenny Arubama. She's the one that I want.
Think lightly of yourself and more deeply of the world.
And if I'm not mistaken, it should also say something about do not regret what you've done.
师傅，还有其他人？
Walikuwa na wengine. Lazima tukae chojo. Na ule dem Professor Jenny Arubama alikuweko.
What was the girl's name?
Sema.
You will tell me her name.
Alabama Channing.
Yeah, Jenny Arubama. Ingawaja watu wako ni mafara sana, kuna manzi wameua, manzi ambaye hana hatia. Na ingekuwa ni Arubama mumeua, juu najua ni yeye mnataka.
You Harke.
Tafuteni huyo demu mulete. Lazima kuna kakitabu ako nako. Ni kweli enda gutuika mutongoria wa bũrũri. Hiyo kitabu itanisaidia. Shifu anataka kuwa king.
This
Na ile hapa basi kitabu itamsaidia kupata Heart of the Dragon. All right. Ashalala. We, mwanaume. Kazi yangu ni kugoga wanaume. Wakati huo huo, Manzi naye ameamua kutafutia hawa watu wapole, pahali wapole, ili aende akamtafuta Nathan Carter. Rrrr, sasa lazima awaache pahali ambapo hata sahau.
Faster than...
Na kwa hivyo wanatafuta pahali ambapo wanaweza tulia ili yeye akichomoka hapa basi wawe pahali, hawa wawe pahali ambapo Manzi hawezi akasahau.
Come on, you can do better than that.
Okay. Na mchunge mwanzo kuna mabarbecue. Itabidi mchunge sana tena zaidi. Mwanzo hapa kuna mabarbecue. Rrrr. Ashalala akaogopa kuongoza. Manzi na yeye akatoa barbecue. Cheki. Anategua mitego namna hiyo. Aya! Na ziko na sumu. Ukidungwa na hiyo wewe ni kuisha. Na bado natafutia pahali ya kukaa. Cheki yule tajiri. Mwanzo hakuna watu wanakuaga waoga kama matajiri. Ni kweli? Hakuna watu wanakuaga waoga kama matajiri. Cheki zingine wewe. Hiyo na kugonga mtu inakupasua kichwa. Wow. Lakini Manzi anajua jungle survival. Ametrain jungle survival na kwa hivyo anajua namna hapa basi ya kujitoa kwa mashida. Na kwa hivyo akakuja akiwaonyesha kama hiyo mnaruka design kama hiyo mwanzo, one step mistake you will see fire. Ala, bado wanaenda kutafuta pahali ya kupolea. Tothekwa nato ni toutu. Ashalala ni kwa msitu. Huyu tajiri anakasirika sana. Lakini kumbuka chenye ambacho kimewaleta ara za nyawizi ni kitu ambacho kina dhamana hata kuliko pesa. Ni kitu ambacho kina dhamana hapa basi hata kuliko pesa. Mwanzo unasikia hapa basi ni bidhaa ambayo inaweza wapatia uongozi kwa haraka, kwa haraka sana tena zaidi. Ni kitu ambacho kinaweza wapatia hapa basi uongozi kwa haraka sana tena zaidi. Ashalala. Alright. Maridadi. Na kwa hivyo waliendelea kujongelea na wanateta.
Give up. I don't think that any of these traps are intended to be lethal.
Lakini Profesa Jude Arubama anawaambia mimi najua chenye ambacho ninafanya. Si tutaenda hivi tukae hapa basi, badala tutafutie pahali pa kwenda, akatohuruke hado haliko. Wacha tupumzike hapa. Kidogo hivi.
Walivamiwa. Makosha. Walivamiwa. Jamaa akagongwa chini. Manze na yeye akaendelea kuabidiana na wao. Ni yeye wanataka. Ni yeye wanataka. Ashalana. Pata moja. Wabe. Ni nini sasa? Unasherehekea nini? Kugoga mtu akafaint. Uko juu. Twende shasha. Barabara. Akamwambia sasa kabla hatujakamatwa wacha niende Nathan. Mwanzo hawa watu watanipatia Nathan wapende wasipende. Watanipatia Nathan Carter wapende wasipende. Ashalala. Maridadi. Uzuri wa huyu manzi wetu anakuwa gafisa karafiti, ni manzi ambaye yuko chonjo kabisa. Anamtaka Nathan Carter. Yuamtaka Nathan Carter. Asante sana. Maridadi. Na ni yeye wanamtaka. Hawa magaidi wako na haja na huyu manzi, mwanzo wanaamini huyu manzi anaweza accomplish chenye mamake alishindwa ku accomplish. Akachungulia, asante sana, chukua position na kuchungulia kwa umbali, kisha akaona pale ambapo Nathan Carter alipo. Barabara. Huyu naye aligongwa. Haro nithirire. We, vita imeisha. Oi. Tajiri, nani atanibeba?
We have to.
Unabebwa na nani? Ni wa mke. Nimeona kado yako dhana ihiga inene. Hakuna. Hakuna kugogwa, umegogwa na mawe. Umegogwa tu na mkono. Ah, hapana. Ai, nimegogwa na mawe kubwa sana. Hiyo lazima ni mawe ya 12, hata sio ya 9. Nimegogwa na mawe ya 12. We, matajiri hawabebagi watu. Leo utabeba. Aha. Rrr, chunga sana manzi. Alikamatwa. Unadhani sasa ukuje kwetu halafu uchungulie dakika 5? Alikamatwa na akaletwa mikononi mwake hapa basi bila shaka para Shifu Shasha. Maridadi. Akaletwa hapa basi kwanza Shifu ameondoka lakini kuna kama senari.
You're welcome.
Ya, nilikuwa nakuja kukuokoa. Ha? Na uwezi ukajamaza, unakuja kuniokoa na wewe umekamatwa pia uko hapa. Utaona venye tutafanya hawa watu.
Professor.
Professor.
Alabama isn't
Alabama, si ndio? What do you want?
I am just a person.
Kuna kitu ambacho mkubwa wangu anataka. Na mimi ni yule mtu tu anatumiagwa. Nakumbuka manze anakuaga fiti. Kwa hivyo alikata kamba na akaanza. Nimekuja hapa na mission moja. Mission yangu ni kuja kumchukua hapa basi Nathan Carter. Na kwa hivyo alianza sasa. Alianza madundi. Huyu manze ni mdedri. Weka huyo kando. Asante sana. Barabara. Ashalala. Nathan Carter naye badala asaidie manze anatoroka kwanza. Inda. Ashalala. We, niki nikura. Uka guonie. Mimi ni mkali sana. Wanaigua uhoro wakwa. Ushasikia mambo yangu. Unaitwa nani wewe? Nijitagwo Kimeyote Giria. Patwa moja. Karash. Huyu naye alikuja kusaidiwa alafu akatoroka. Hii dunia watu. Nyinyi ma. Hey. Wakatoroka. Sasa wewe nakuja kusaidia. Ah, nilikuwa najua tu hiyo. Unajua wewe yani nimefungwa mikono. Sijui unajua sina kitu ya kukwambia. Nifungue. Yani alijaribu kujitetea, akajaribu kumdanganya lakini wapi? Akakosa kitu muhimu ya kusema. Lakini Manza akamwambia nilikuja kukuokoa hapa basi kwa roho moja. Kwa hivyo whether umeniacha it doesn't matter. Sitaona kama ni big deal hata kama umeniwacha. Mwanzo nilikuwa nimekuja kukusaidia na roho moja. Barabara. Sasa pale ambapo aliwacha wale wengine waelekee hapo moja kwa moja. Dikisha sasa waanze safari na mwendo wa kwenda kutafuta hapa basi bila shaka pale ile Heart of the Dragon wakiwa pamoja. Catherine alifurahia sana wakati alipata hapa basi mwanzo wetu Professor Juri Rubama amesha kuingilia. Asante sana. Hata Jack alibambika na nyo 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 nyo. Alifanyia hapa basi Nathan madharau. Niki andu marahaganio na arĩa angĩ matirahagwo. Ni nani kuthirwo na ihiga rĩa 12? Jack bado anaguza mgongo. Ati aligongwa na mawe ya 12. Venye kuna kuwaga ya 9 by 9, sasa ati yeye aligongwa na ya 12. Okay. Twendeni tukatafute Heart of the Dragon. Wakati huo huo wakazingirwa. Na this time round Shifu. Ke nini? Kai muone na mogwe kuo. Shifu alikuwaga mtaa. Unaona yule mdozi Yani Tim Parker anajijaza na hakuna pigano ambalo atapigana.
You killed it.
Lakini Shifu aliingia akawaambia, sikizeni, ya kwanza kabisa ni kuomba msamaha kwa venye niliweza kumuua Isabella. Kikosi changu chenye nilituma sikukituma kije kifanya hivyo, nilikuwa nataka tuongee kwa amani. I know your mother. Wewe ndiye nilikuwa na haja na wewe, ninajua mamako, na kama venye umekuja hapa ukitafuta namna utaweza kuipata ile Heart of the Dragon, mamako alipita hapa na akaniambia nimzindikishe mpaka pale ambapo Heart of the Dragon ilipo, na nikamzindikisha, but hakufaulu kutoka nayo. Kwa hivyo ile kitu mimi nitawaambia, nataka tusaidiane, hatutawaua, hatutawaumiza, tutawazindikisha mpaka kwenye chamba ama pale kwa podium of Emperor Cheng. Tutawapeleka mpaka kwa podium of Emperor Cheng. Mnaweza pata kila kitu, kuna vitu mingi, kuna dhahabu, kuna almasi, lakini mimi tu muniletee Heart of the Dragon. Zile vitu zingine zote mtapata huko mnataka muende nazo, lakini Heart of the Dragon muniletee. Ya, kuna mpaka dhahabu kawage sasa.
Yes.
Ndio, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna kila kitu, lakini Heart of the Dragon ndio tu hamwezi mkatoka nayo hapa.
Please.
Kwa sababu hiyo nataka inipatie uongozi.
And you think that the heart of the dragon will help?
We know it can.
So, then why did you need my mother to go get it?
She is an expert. But you already knew that before you came here.
Mamako alikuwa expert, na ndio sababu hapa basi bila shaka pale nilimtafuta akuja nitafutie.
Choose wisely.
Na kwa hivyo you have a chance to make a choice. Na kule ndani kuna vitu mingi, but mimi nataka tu Heart of the Dragon. Hiyo inakufanya mtogolia jaba hivi hivi tu kiurahisi.
Off anyone that gets close by.
Okay, na hii Heart of the Dragon ni kitu inakaa ni dragon yenyewe utaipata, na dragon nikienda kuchukua Heart of the Dragon, dragon yenyewe ni kule.
Fortunate circumstances.
Care about anything.
Lakini sasa kumbuka, kuchukua ni one thing, kumpatia ni another. Kwa hivyo Tim Parker akadai ni sawa, tutaenda. Vile vile Profesa Jenny Arubama akakubali. Kwa nini wanakubali kwa urahisi? Mwanzo kuenda kuichukua wakuja nayo ndio hii ni kitu moja, na kumpatia ni kitu ingine. Kwa hivyo mnaweza ichukua mkosa kumpatia. Na kulingana na venye wanafahamishwa, kuna vitu zingine za dhamana kule upande ndani. Kwa hivyo wanaweza chagua wao kuchukua zile vitu zingine za dhamana pamoja na kila kitu, na wachukue mpaka ile Heart of the Dragon. Mwanzo na Heart of the Dragon yenyewe ndio yenye dhamana sana, ni kitu ambacho kinakupatia uongozi haraka sana. Ulolo yai ni kitu ambacho kinaweza kupatia uongozi faster sana.
Us in the dark since the very beginning. Why should we do anything?
Walianza kuletana juu.
Here is a favor.
Wewe na wewe huku ufanye venye ambavyo ninakuambia. Mimi ndiye tajiri hapa. Manza kamwambia tajiri ya kufanya nini muoga? Tumia ikana ndimuhure. Kirai. Ni muguthi uguo mukorwo ni mwahurwo. Unaona niligongwa na mawe ya 9 na nikaamuka. Nani anaweza fanya hivyo?
We are all tired.
Wakaambiwa relax, take your time, mkule, mushibe. Mwanzo kuingia kwa podium of Emperor Cheng sio mchezo. Mnafaa kuingia mkiwa mmeshiba na mkiwa pamoja. Bas, ugomvi ukaisha baina ya kile kikosi chake Shifu. Ugomvi ukaisha baina ya kile kikosi chake Shifu.
Yes.
Hapa basi bila shaka pale na nani na huyu jamaa wetu na hichi kikosi cha jamaa wetu huyu hapa basi bila shaka pale ukipenda Tim Parker. Ana Tim Parker wakuwa na Nathan Carter, wao kuna deal wamekula. Wako na kadeal kenye ambako hawajawaambia hawa wengine. Lakini na yeye pia manze wetu Profesa Jenny wakiwa na Catherine, Profesa Jenny Arubama wakiwa na Catherine, na wao kuna deal ambao kuna kitu ambacho wanajua. Mwanzo Profesa Jenny Arubama ameapa ndani yake kwamba na kweti hakuna namna kwa vyovyote vile ambavyo atapatia Tim Parker ile Heart of the Dragon akiipata. Naye Tim Parker ameapa hakuna namna atapatia Shifu ile Heart of the Dragon akiipata. Catherine anajua venye ambavyo Professor Jane Arubama amepanga. Naye Nathan Carter anajua venye ambavyo Tim Parker amepanga. Naye Shifu ni mjanja, kisha na maana anajua hakuna njia ingine ya kutoka. Njia ya kuingia ni moja na ndiyo hiyo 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 ya kutoka. Kwa hivyo ukifaulu kupata Heart of the Dragon, upande wa nje utapatana na Shifu. Kwa hivyo hawa nadhani wanaweza mcheza Shifu, lakini Shifu yeye na yeye ako chonjo kabisa. Alright, waliweza kunyihia Hawaii. Asante sana, huku wakitumia kamnyweso pole pole tu wakinyihia Hawaii ya nini hari hapa basi bila shaka pale kukula mastori na kadhalika. Mwanzo najua siku na asubuhi itakaoweza kufuata na ndio siku nambo basi kutakuwa na maneno, na hawakupoteza wakati basi asubuhi na mapema siku iliyoweza kufuata huku sasa this time round angalau wako na huyu Shifu.
Or not.
Shifu ameishi hapa kwa hiyo miaka 20 na zaidi. Mwanzo nasikia yeye ndiye aliweza hapa basi kumuonyesha Juri. Juri ni mamake Profesa Jane Arubama. Yeye ndiye alimweza kumuonyesha njia, lakini anaogopaga kuingia upande wa ndani. Mwanzo kwa hichi kichimba, yani Podium of Emperor Cheng, ni watu wengi sana wameshaingia na hawatokagi. Kwa hivyo yeye sio mjinga aingie. Chenye anafanyaga ni kuzindikisha watu na kuwaonyesha, lakini anajua Heart of the Dragon iko huku. Mwanzo wa miaka elfu mingi sana iliweza kuishi, Emperor Cheng aliweza kuifungia huko upande wa ndani na ilimsaidia kuwa kiongozi hadi wakati aliaga dunia. Kwa hivyo Shifu anajua iko huko upande wa ndani, anajua pahali ilipo na anajua siri kadha wa kadha za kuingia kule upande wa ndani, lakini hawezi akasubutu kuingia kule upande wa ndani. Mwanzo kati ya wale watu wote wamewahi ingia, hakuna hata moja aliwahi chomoka, na ndio sababu atakagi. Alright.
Get in charge.
Unajua kitu tukipata hapo ndipo mshahara yako inatoka. Hatuwezi patiana hii kitu kwa Shifu. Wewe ninakulipa, mimi nachukua Heart of the Dragon.
Well, then I'll just have the Lord Black
Nasikia? Na hawafai kujua. Tukifika huko ndani tunawageuka.
duty to have you in their prison. So, you help me and only me take the heart.
Kwa hivyo ujue ni mimi nafanyia kazi na sio hawa watu wote. Ujue wewe ni mfanyikazi wangu. Ujue wewe ni mfanyikazi wangu. Mimi ni mimi nilikuleta na mimi ndiye ninakulipa. Heart of the Dragon ndio kitu ambacho tunataka.
It's fine.
Hey, Allie, Helena, wait up.
Okay. Na sasa mambo itakuwa ni rahisi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mwanzo kuonyeshwa mpaka pahali ambapo kichimba kiliko hapa basi Shifu wa kwara zenye wezi. Kupatiwa mawaidha ya kuingia na kuchomoka Shifu wa kwara zenye wezi. Lakini chenye tu ambacho Shifu aweza kafanya ni kuingia. Na walikuja mpaka hadi basi bila shaka pale kwa lango kubwa. Kwa lile lango kubwa, lango la kuingia kwa Podium of Emperor Cheng Shasha. Maridadi. Wakafika mpaka hapa basi bila shaka pale kwa lile lango kubwa, wakiwa wote pamoja basi bila shaka pale kupenda sara kama hiyo. Njia ndio hiyo, kitabu kulingana na venye ambavyo basi kilikuwa kimeandikwa naye Juri mamake Professor Jane Arubama.
See.
Kitabu kinaonyesha vizuri zaidi mbali na kuelekezwa hapa basi bila shaka pale na Shifu. Na Shifu akawaambia mlango ndio huo, ni ukweli.
Home.
Heart of the Dragon iko huku upande wa ndani penyewe. Why? Na hiyo sasa ni kinga kati ya kinga zenye zimewekwa. Why? One step mistake una dedi. Ni kati ya zile bidhaa zilizoweza kuwekwa hapa basi bila shaka pale na yule Emperor Cheng kuzuia watu kuingia kuro upande wa ndani ili wasiwahi pata ile hapa basi bila shaka pale Heart of the Dragon. Lakini sasa kutumia kile kitabu ambacho Manzi alikuwa nacho hapa basi na kuonyeshwa njia pamoja na Shifu, waliweza kufika hadi kwa lango lenyewe na wakapata nafasi ya kuingia, na hadi sasa wanaweza kuingia kuro upande wa ndani. Lakini kabla wajaingia waliweza kupatiwa hapa basi onyo moja. Kuna kitu ambacho waliambiwa wakiingia kuro upande wa ndani. Mwanzo kuro upande wa ndani kunasemekana basi kuna maspirit za watu walioweza kukufa zamani. Kuna maspirit za wale watu walioweza kukufa zamani, watu ambao walikuwa kwenye Jing Dynasty during
We're not here.
ama wakati wa uongozi wake Emperor Ching.
You must recite from the Tao.
Wakaamua mkiingia mseme haya maneno.
Heart of the warrior.
Oh, come on.
Ali, repeat after me. 知言者智，
Mseme knowing others is intelligence.
者智。
自
Knowing yourself is true wisdom.
圣言者
Mastering others is strength.
Mastering yourself is true power. Mwende mkisema hivyo na Kichina. When you realize you have enough, you're truly rich. Wakamwambia hapa basi bila shaka, wakaambiwa sema hayo maneno wakiingia kura upande wa ndani. Kisha na maana hapa basi hayo maneno ukiyasema na Kichina yatazuia maspirit kuja kuwavamia. Mwanzo unasikia territory kuna mpaka maspirit ziko kule upande wa ndani, lakini ukisema hii, ukitumia yale maneno unafanya hapa basi bila shaka pale maspirit ziende kuzikalale, zione wewe hauna tamaa, maspirit zitaona wewe hauna tamaa. Haya, wakaingia upande wa ndani sasa. Kila mtu anajua chenye kimemleta, lakini wameingia pamoja. Una akajua hau oha hana ogamweterera. Mtu anajua watu wengi wanaendaga lakini hawachomokagi. Basi akaanza kuabudu. Rĩu nĩ ndona ũthamaki ũgĩũka. Kumbuka ukipata ile Heart of the Dragon, wewe unakuwa kiongozi. Hapo hakuna maneno mingi, unakuwa tu kiongozi. People will have to choose you. People will have to elect you. Itabidi uweze kuchaguliwa.
What?
Wako ndani ya kichimba tayari, mtazamaji, kichimba cha Podium of Emperor Cheng. Wako ndani tayari. Haya, sasa ni kuingia kura upande wa ndani na mchunge mwanzo, kuna mabobeki. One step mistake, you are dead.
Use the right entrance.
One step mistake and you are dead. Chungeni sana tena zaidi. Olala yaye. Chungeni sana tena zaidi mwanzo hapa abana machizo.
Okay.
Okay.
So, our only way forward now is through poison.
Tuendelee kuingia upande wa ndani.
Do you have any kind of strategy in case this gets worse?
Yeah. Huku mambo inaweza haribika. Mko na strategy yoyote ama kitu chochote cha kusaidia? Manza kamwambia never. It is a risk. No risk, no gain. Cheki tajiri haongei. Aha. Bahati ako na kile kitabu ambacho aliwachiwa na mamake kinamsaidia. Kitabu kinamsaidia kufika pahali ambapo mamake alifika. Chile kitabu sasa. Mwanzo mamake alikuwa anapita anaandika. Wenye wako nao wakikufa anaandika kumekufa mtu, kwa hivyo mtu asiwahi pita pahali kama hapo. Maridadi. Asante sana. Pozi kibisha. Waliendelea kutambaa na kutambaa na kutambaa. Cheki maneno bishi dogo brother mpenzi mtazamaji. Waliendelea kutambaa na kutambaa. Mdogo mdogo. Ashalala.
Been in a place.
Ololo yaye. Waliendelea kutambaa pole pole tu. Mule upande wa ndani. Waliendelea kutambaa mdogo mdogo.
You have no
Asante sana.
Say that again.
Catherine Ba hapa basi wakiwa na Jack bado wanarushiana maneno. Kule upande wa nje Shifu bado anaomba hapa basi ile Heart of the Dragon iweze kupatikana na kisha yeye itaweza kumfanya kiongozi forever.
for the next from them and
Alala yaye. Tajiri naye ako kule upande wa nyuma anajua nyinyi chokeni tu, lakini finally mimi ndiye nabeba mzigo. Nyinyi mchoke, finally mimi nabeba mzigo. Ashalala. Na mchunge mwanzo kuna mabarbecue. Mabobi trap. Kuna mabobi trap kuro upande wa ndani, itabidi muweze kuchunga sana.
Hey.
Na ukicheki cheki yule ati tajiri sasa, yani team paka. Anadai mimi ni mimi niliwaita. Ama kwa mnajua hii mambo yote. Hii ni utafiti nimefanya na pesa mingi sana. Otherwise ogora mutigothie, acha nitangulie. Ndio ndaguthie tuna higa rĩa 12 by 12 we.
Besides the
Haya.
some other treasure.
Nathan Carter. Manza anatumia kile kitabu anawasaidia sana, ingawaje hawa wanaongea sana.
Us risk for them.
Hawa ni kuongea, yeye anawasaidia.
Behind you. What about the people who need and deserve these relics?
All right, listen, there's no difference between you and I, okay? You just think that people are deserving.
Ya, Manza akaambiwa we hakuna tofauti baina ya watu kama wewe na mimi. Manza kadai mimi natafutaga hizi vitu nazitumia kusomesha watu. Nyinyi ni tamaa tu ya pesa. Na ukisomesha watu unapata pesa. Right? Because it's all about money. Haya. Uguo werwo. Mutirangenia ndumia ici. Anakasirika. Nathan Carter anataka waongee mambo ya pesa, lakini Maza anadai sometimes you have to be a noble person. Huku anaambia there is nothing like being noble. Kidogo, waya, why? Namuona hii? Tumeona. Haya, chungeni basi. Ndio tunataka uogose ili udugwe. Oh, Niogose ili ni dugu eh. Haya. Jack kidogo alikanyanga pabaya pasipo makosa, alikanyanga pasipo, maskini kijana wetu amekanyanga pasipo sumu moja deadly sana. Podium of Emperor Cheng imewekwa sumu zingine hatari kubwa. Mwanzo kudungwa na ile bidhaa, wapende wasipende hawawezi wakamuokoa. Mwanzo it is very very poisonous. Cheki, alianza kutapika menyoo kulingana na venye ambavyo alidungwa, alianza kutapika menyoo makosa. Cheki, anatapika menyoo design kama hiyo, anatapika menyoo. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, kijana wetu Jack tapika menyoo, toa damu, vunja damu hadi na mapua na macho na masikio na kila sehemu, kutokana na sumu iliyoweza kumdunga yeye kuisha maneno. Wa!
I know.
Shifu aliwaambia watu wamewaingia hapa, lakini hakuna mtu anatokaga. Mpaka tajiri akastuka. E, sasa unahitaji wewe ukuwa umetangulia. Juedi, unajua hii maneno Profesa Jenny. Hey. Yaani mtu anaweza dedi tu namna hiyo, mtu tulikuwa na yeye. Haya, lakini tuendeni tu, mtaka cha mvunguni shati ainame. Wakaendelea, hawangerudi nyuma, mwanzo tayari wako katikati na wanataka Heart of the Dragon, na hata wakirudi nyuma itakuwa basi wale wamekufa wamekufa bure. Rashalala. Sasa manzi lazima awe mwangalifu sana tena zaidi. Mwanzo this is a matter between life and death, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji. Why?
No.
Ashalala. Sasa huyu alidai hata wewe umetuongoza na kumekufa mtu. Wacha sasa mimi niongoze. Wacha mimi niongoze. Umetuongoza kumekufa mtu. Catherine akamwambia ni sawa, mpatie kitabu. Mpatie kitabu. Kama unaona ukiongoza mambo chukua. Iwapo unaona kama sasa ati ni juni wanawake wanaongoza ndio mambo imeharibika, hata wewe sasa tuongoze. Okay, lakini Nathan Carter hakufurahishwa na kile kitendo. Mwanzo Nathan Carter anajua mishoni ya huyu mtu ni kujitajirisha yeye mwenyewe. Anajua vizuri sana mishoni ya huyu gadhei ni kujitajirisha yeye mwenyewe, kujibakisha hapa basi akiwa sonko yeye mwenyewe. Hicho ni kitu na ambacho anajua vizuri sana. Huyu mtu anataka tu kujidozisha peke yake. Mpaka ilibidi Nathan Carter waambie yenyewe ukweli. Kawaambia wacheni niwaambie tu ukweli.
The bloodstream, there's nothing you can do about it.
Kuna kitu ambacho mnafaa kujua kuhusu huyu mtu. Jack amekufa. Yaani mwanzo sasa ni wakati alishikwa na kilio. Nini huwa inasemekanaga ukaona mtu anataka kulia anafaa kuachiliwa alie kabisa ili chenye ambacho kiko ndani yake kitoke. Kwa hivyo kalia. Ndiraigua kulira. Lira biũ. Ni kama venye watu wanasemaga ukimwamsha aliyelala utalala wewe mwenyewe. Ukimkataza kulia anaelia utalia wewe mwenyewe. Kitu tu itatendeka ulie. Kwa hivyo ukipata mtu analia muongezee machozi. Mshikashike kichwa. Unaona? Mpapase alie kabisa. Ndio, usiwe ati hivi yenye unaonaga watu wanaambia mwana tiga kulira. Ukipata mtoto analia, mpapase mwambie lira mami witu, lira piyo. Lia kabisa mtoto. Lia, lia, piga duru. Sasa hiyo unamsaidia sana. Lakini ukianza kumbembeleza ati asilie, hicho kilio kitakuja kikuja padi yako. Hicho kilio utapata hata wewe kuna kitu imefanya ulie. Na ndio hiyo ni mimi nilisema. Na mnajua mimi ni muhega. Usimkataze kulia. Bebeleza anayelia aliye kabisa. Ukimkataza anayelia kulia utalia wewe mwenyewe. Unaona? Ni kweli. Ni kama bado kusema asiyefunzwa na mamake shati ainame. Yaani ni mambo kama hiyo. Asiyefunzwa na mamake shati ainame.
The heart of
Ama mwenda tenzi na omo marudio ni puda. Ni misemo kama hiyo. Sijui kama mmewahi sikia. Sasa waliwacha manzi akalia kabisa. Hatimaye sasa ni wakati Nathan Carter anawaambia. Nathan Carter akawaambia sikize. Sikizeni. Huyu jamaa mwenye tumewacha aongoze ako na haja na tumbo yake tu kujitajirisha. Kwa hivyo msidhani, msije mkadhani ati huyu mtu mko pamoja, yeye ako kivyake.
Haya, huyu naye basi anaongozwa na tamaa, anaongozwa na tamaa na tamaa. Ulolo yaye anaamini hapa mbali na Heart of the Dragon kuna rasilimali, ani hapa basi kuna vitu mingi sana, kama vile huenda kuna dhahabu na almasi ambazo ziliweza kuwekwa na Emperor Cheng during the Jing Dynasty, yani wakati wa zamani wa uongozi wake Emperor Cheng.
Find it before he does. Hey.
Waliendelea kutamani na hapa basi wako na spotlight design kama hiyo hapa basi ni tutoch, na wataamini wamekaribia wakati watafika pale kwa Seven Keys.
The heart of the a real key.
Wakati watafika pale kwa Seven Keys, mwanzo kwa Seven Keys ndipo ambapo mamake Professor Jenny Alabama alifika. Kwa hivyo wakifika kwa Seven Keys watakuwa hapa basi wamekaribia sana kupata Heart of the Dragon. Na walikuja huyu mwadhana, yeye ndiye huyu. Kumbuka sasa yeye anataka kutajirika kuwa peke yake, anataka tajirika kuwa peke yake. Ulolo yaye Manze na anajua kitu muhimu sana ni kupata hapa basi bila shaka pale ambapo kuna ile Seven Keys. Hicho ni kitu ambacho Manze anajua anafaa tu kupata pale ambapo Seven Keys ilipo. Maridadi pozi kibisha. Aha, akaona dalili ana anajua vizuri sana kama venye wahenga walisema wakati walikuwa wamelewa, wahenga wakasema dalili ya mvua ni jua na mwezi. Unaona? Kisha kapata akaona na ni kweli venye wahenga walisema dalili ya mvua hapa basi bila shaka pale ni jua na mwezi. Hii ni jade yenye mamake alikuwa anavalia. Asante sana. Hii ni jade yenye mamake alikuwa anavalia. Akaona hii ni jade ya mamake. Kwa hivyo ni kweli kabisa mamake alikuwa hapa, na ndio sababu pia yeye ako hapa. Mwanzo wakati wahenga walikuwa walevi, walisema namna gani? Mtoto umleavyo ndivyo alalavyo. Asante sana. Ala, Manza akaona picha yake na ya mamake. Mamake alikuwa hapa. Hii jedi iliweza kuanguka. Akaona na ni kweli wahenga wakuwa walevi, hivyo walisema hapo ndipo palikuwaga hapo. Mtoto mleavyo ndivyo alalavyo. Asante sana. Ashalala, asiyefunzwa na mamake hufunzwa na babu yake. Asante sana, maridadi sana. Ah, barabara.
Wake up and
Alright. Kwa hivyo akacheki akaona hapa basi bila shaka pale ni kweli kabisa mamake alikuwa gara za Nyawezi amepata hii jade, na kwa hivyo ile kitu basi bila shaka pale sasa bila shaka pale anafaa kutafuta ni the seven keys. Akipata seven keys atakuwa karibu sana kupata the heart of the dragon. Barabara. Akipata the seven keys atakuwa karibu sana kupata hapa basi the heart of the dragon. Wa na ni furaha kwake mtazamaji, ni furaha kwake sana huyu manzi kupata hapa basi bila shaka pale mamake alikuja akafika hapa, na yeye 20 years later amefuata mienendo ya mamake akachunguza hadi akakuja kufika ara za Nyawizi. Lile jambo linafurahisha sana hapa basi bila shaka pale manzi wetu Professor Jenny Arubama barabara. Kumbe ndizo hizi sasa the seven keys, na hii inakuaga pick the wrong key and you are dead. Makusa. Pick the wrong key and you are dead. Makosa. Sasa itakuwa hapa basi ni kibarua kingumu sana kwake huyu manzo wetu hapa basi bila shaka paro kipenda Profesa Juri ama Profesa Jenny Arubama kuchagua the right key. Sasa mwanzo it is a matter between life and death.
You can't.
Mamake alifika hapa na hapa ndipo mamake alikufia, hapa ndipo Juri alikufia. Kwa hivyo ni kazi kwake manzi wetu asije akakufa kama mamake. Ni kazi kwa manzi wetu asije akakufa kama mamake.
Heart.
Chagua moja. Ukichagua the right key unafungulia the heart of the dragon.
Little one.
Ukichagua the wrong key kunachomoka king cobra inakumeza. Juu zote ni saba. Ukichagua the wrong key moto inakuja inachoma mmoja wenu. Kuna ingine unaweza chagua uone Kaini na urefu wake ametoka na juu, Amekumeza. Kwa hivyo chunga. Chunga sana. Wimenyerere. Juu kuna ingine nao utaguza nyuki zikuje ziwaduge. Na sio nyuki wa kawaida, ni wale nyuki hatari wanaitagwa kegi. Wale wakubwa. Unaweza chagua ingine. Thegere ikuje hapa. Ipanue manyungurus, itoe unyambo wenye utakaa kama bomu. Manza akachagua moja. Woi! Umenyeruka ni kaini, kana ni thegere, kana ni mwaki. Tukae chonjo, tuchunge sana. Tukae chonjo, tuchunge sana. Anything can happen. Akaiwekelea liwalo na liwe. Now, lakini unlike mamake alichagua yenyewe na akapata sasa key to the heart of the dragon. Hiyo sasa ni key to the heart of the dragon, funguo la kufungulia heart of the dragon. Sasa barabara, asante sana. Hapo ndipo, hapo ndipo ameguza papo palipo yani. Uni akaingia pahali kama huku hufai kukanyaga ovyo ovyo, kukanyanga kunaanza kuporomoka. Makosa. Ai, ni tamaa ya kuchukua zile hapa basi bila shaka pale dhahabu. Mamawe zikaanza kuanguka. Ololo yai. Lakini kwa sababu amechukua the right key, zile mawe hazikumuua. Hiyo ndio inawasaidia. Hazikumaliza Catherine, hazikumtambaliza. Aliangukiwa na mawe kubwa ya 80 by 1000, lakini bado ako uhai. Kwa nini? Kwa sababu they picked the right key. Hiyo ndio muhimu ya kupick the right key. Anasikia ameangukiwa na kitu kubwa lakini haijamuua. Mpaka yeye alistuka. Ai, nimegongwa kabisa, lakini ni kuumia tu, nimeumia kidogo.
I like.
Okay. Akamwambia sasa, because you have the key. Na mtazamaji, nataka ujue kitu moja. Wamepata funguo ya kufungulia Heart of the Dragon. Kwa zile 7 keys wamepata the key ya kufungulia Heart of the Dragon. Kwa hivyo Catherine aliwaambia, nendeni mchukue Heart of the Dragon mkuje nayo. Mwanzo mtazamaji, najua hata sisi tunataka kuona Heart of the Dragon yenyewe ndio nini. Kwa hivyo Catherine akawachwa, akaambiwa nyinyi kaeni hapa. Yaani Catherine akawaambia hapa basi wacha mimi nikae hapa. Nyinyi nendeni mkachukue the Heart of the Dragon mkuje nayo. Sisi pia tunataka kuiona. Asante sana. Alright. Aha. Ameangukiwa na mawe kubwa lakini hazikumuua. We, kidogo kidogo ni kiradhi weka. Hii mambo inanistua. Kwa nini? Unawezaje kukuwa na mawe kubwa namna hiyo halafu hata ukufi? Kamwambia ni juu ya hii, we got the right key. Sasa itafungua namna gani? Kufika hapa walipata hapa basi timu paka. Ni key. Hapa kulikuwa na dhahabu zikajifugia, ati zikajifugia. Oh, you got the key. Bas, nipatie. Hiyo ndio ninataka. Ili nifungulie dhahabu zenye ziko hapa. Manza akamwambia hapana, we want the heart of the dragon.
Inside.
Akamwambia hapa nimeona dhahabu hivi, vikombe za dhahabu hapa ndani. Wewe nyang'anya huyo demu hiyo key. You work for me.
I said, give it to me.
No, wewe unajua ni mimi unafanyiaga kazi, sawa? Mimi ndio unafanyiaga kazi.
Him go.
Let him go.
Well, so that's where you're wrong. It is mine for the taking.
Yeah, he works for me. Na hii Heart of the Dragon hakuna mtu anapatiwa. Hii Heart of the Dragon ni yangu. Kwa hivyo ni ufanye speed, unipatie hiyo Heart of the Dragon. Nipatie hiyo Heart of the Dragon. Faster. Give it to me. Manza akamwambia never. Itabidi usahau na hii Heart of the Dragon. Itabidi usahau na hii Heart of the Dragon. Na usahau na hii Heart of the Dragon kabisa kabisa. Itabidi usahau nayo.
I don't have all day, Al.
Manzi aliamua kumvamia, lakini wapi, Timpaka ni mwenye tamaa, akamgongesha mbaya mbovu na akachukua the Heart of the Dragon. Kuchukua the Heart of the Dragon, ai, akaamua kuitumia sasa. Kumbe aliimulikisha, kuimulikisha hapa, kukatoka soja wa zamani Ndalioka, ambaye upande wa mkono ni wazimu. Alikuwa amekaushwa hapo.
Aishi kukinga the heart of the dragon. Sasa aliwanza ulolo yaye, aliwanza wote kuwavamia sasa. Na kama unataka heart of the dragon lazima umweze. Manze sasa ni kuchora plan mwanzo. Sasa hapa kumechomoka kutoka zamani, mtu wa kutoka zamani kugutha kuria ndaguthwo ndiamenya ni kumigithi irauma ana sio kama amegongwa na gari la moshi. Chukueni number plate ya hiyo gari la moshi. Ai salala ulolo yaye chunga manze kumalizwa. Nathan kuja msaidie manzi. Manzi sasa naye kama kujisaidia sasa. Ala, uzuri wa manzi ako trained. Pata moja na Nathan. Niko kou katrali one thuraku. Mbona tunakuliwa na siafu? Hakuna siafu iko hapa. Alright. Pata moja. Huyu akaamua kuendelea kutafuta dhahabu. Hawa na wao Nathan wakuwa na manzi wetu wakaidunga kuimaliza. Asante sana. Why Professor Jenny Arubama kuimaliza. Hapa ndipo sasa the Heart of the Dragon yenyewe. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, fungua macho uweze kuona Heart of the Dragon yenyewe. Hapa ndipo ilipo sasa, hapa ndipo, hapa ndipo sasa. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa ndipo, na amini usiamini, huu uswadi ndiyo the Heart of the Dragon. Huu sasa ndio unaonaga president akiapishwa anapatiagwa uswadi. Hizo mauswadi zote ni the Heart of the Dragon, lakini hazinaga nguvu kama hii. Uangalie marais wote, president wa United States of America alipatiwa uswadi, mapresident wote wa Kenya wanapatiagwa uswadi, president wa Cuba alipatiwa uswadi, president wa South Africa alipatiwa uswadi. Uswadi ndio inakuaga na maana. Na sasa huu uswadi ni tofauti sana na mauswadi zenye zinapatiagwa mapresident wa huku, kwa sababu huu uswadi wenyewe ukipatiwa unakupatia uongozi. Huu uswadi unakupatia uongozi, uswadi wenyewe. Sasa wamepata ule uswadi, sasa wamepata ule uswada, cheki maneno, wamepata ule uswada, wamepata ule uswadi sasa ni waweze kuchomoka mwanzo. Sasa wako na kitu cha dhamana sana. Huu uswadi ndio the Heart of the Dragon. Une bado anatafuta dhahabu, anatafuta dhahabu, anatafuta dhahabu. Hawa nao wako na ile hapa basi Heart of the Dragon. Sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, nimeshakufahamisha hapa basi Heart of the Dragon ni ule uswadi maridadi. Asante sana, pozi kabisa. Why ala, huyu na yeye anataka dhahabu na almasi, anataka dhahabu na almasi. Hawa ni kuja kumchukua basi bila shaka para kupenda Catherine. Rekisha sasa waweze kuchomoka, kuja kumchukua Catherine. Rekisha sasa waweze kuchomoka. Wako na uswadi sasa, wako na the Heart of the Dragon. Barabara kabisa, pozi atena pozi kabisa. Ala, wako na the Heart of the Dragon, lakini sasa huyu anafanya makosa mwanzo, anapita kwenye ambako siko, anapita kwenye ambako siko, kitu na ambacho kinasababisha hatari kubwa. Anapita kwenye ambako siko. Hoye shasha, ule mwenye tamaa ti mpaka na anasababisha sasa mlipuko mkali sana tena mbaya zaidi, anasababisha mlipuko mkali tena mbaya, alipomokewa design kama hiyo. Tamaa ni mbaya nani, tamaa ni mbaya sana watazamaji, tamaa ni mbaya sana. Kumbuka tamaa iliua sungura. Alright, alikuja akamwambia hapa basi Shifu, the Heart of the Dragon ndio hii.
The heart of the dragon.
The Heart of the Dragon ndio hiyo. Na wakaambiwa anything you want in China, name it. Ni hivyo ameshakuwa mfalme, hata aliinamiwa mara moja na hawa cheki, hey, mtongoria jaba, wakamuinamia mara moja, ashakuwa mfalme na akamwambia anything you want. Sasa mimi ni kiongozi hadi wakati nitakufa.
I must thank you for this sacred gift.
Asante sana kwa kunipatia hii.
Of China will not forget. Whatever you desire.
Whatever you desire. Imagine president akikwambia whatever you desire. Kwa hivyo hawa walipatiwa pesa mingi sana. Niĩ nĩ ngwenda rĩrĩ, nĩ ngwenda tũmbombo ta ndathani 10. Nathan.
Akaambiwa you got it. Waze naye akadai tukiwa watatu hivi tunataka utupatie kila mtu bilioni mbili mbili, bilioni mbili mbili, tukuraga tu pole pole. Manza akaambiwa nyinyi mtawekewa pesa pahali mnaendaga tu mnachukua. Hakuna cha ati hadithi mingi. Wao watawekewa pesa wakimaliza zenye wako nazo wanaenda wanachukua, wanakuja wanachukua zingine. Wakimaliza hizo wanakuja wanakuja wanachukua zingine. Wakimaliza hizo, yani wao kazi yao ni kuchukua pesa na kutumia. As long as kuna kitu ama pesa zozote ambazo wanataka upande wa China, hapa basi watakuwa wanapata. All the same, hapa basi wakuwa wameweza kupata ule uswadi the Heart of the Dragon, wakuwa wamepatiwa hapa basi pesa mingi zaidi, iko na maana basi it is a mission accomplished, na mission ikiwa ni accomplished hapa bishi na mark check na bishi na picha letu Tomb Invader. Ni mwisho mwisho. Akabishi ni wa command selector ya I the T ranking DJ Ranking Afro Amigos the Tomb Invader. Mwisho.
How to watch DJ Afro movies. First go to Play Store and download DJ Afro app.